Alsahabi aljalil Uthman ibn Affan, atadruna Uthman alladhi qala anhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Allahumma inni raditu an Uthman farda anhu, ya Rab, mimi nimemridhia Uthman ibn Affan na wewe nakuomba umridhie. Yaqulu ulamau tarikh, ma jaa fi tarikh rajulun tazawwaja min nabiyyin marratayn illa Uthman ibn Affan. Katika tarikhi ya Uislamu haikuja, katika history hakuna sehemu inaonyesha mwanaume aliyooa mtoto wa nabii mara mbili, aliyomwolea nabii mara mbili kama Uthman ibn Affan. Innahu idha shayya janazatan ila alqubur, akileta jeneza makaburini, kana yughma alayhi, alikuwa akizimia, anapoteza fahamu, anarudishwa na ile jeneza, hairudi empty, akiwa Uthman yupo katika maziko hayo. Anaambiwa tadhkuru aljanna wan-nar wa taqra ayat al'adhab. Mbona mara nyingi mpepo inatajwa huzimii, moto unatajwa na ukali wake huzimii, ayatul adhab ukisoma huzimii. Kwa nini ukija kaburini wewe unazimia? Ish takhaf anta, wewe unaogopa nini? Akasema liannani sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul al-qabru awwalu manazil al-akhirah, kaburi ndio kituo cha kwanza kabisa cha akhira. Alqabru amma rawdun min riyadhi aljanna am hufratun min hufari niran, kaburi ama itakuwa kwa mtu bustani miongoni mwa mabustani ya pepo au shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Allahumma ij'al quburana rawdhan min riyadhi aljanna wala taj'alha ya rab hufratan min hufari niran.